Ndugu zangu wapendwa, tunapoadhimisha leo sherehe hii ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme, basi tunapenda tutafakari juu ya ufalme wa Kristo Yesu. Lakini kwanza tujikumbushe kwamba tunaadhimisha sherehe hii katika Jumapili hii ya mwisho ya mwaka B, mwaka wa kanisa, na lengo ni kutafakari yote ambayo tumepitia kama kanisa, na ingawa yalikuwa makubwa mno, mengine yasiyowezekana kwa nguvu na akili za kibinadamu, lakini kwa msaada wake mfalme wetu tumepita na sasa tuko hapa tulipo. Kumbe tunapoyatafakari hayo yote, tunapenda kumaliza mwaka huu tukimshukuru Kristo Yesu Bwana na Mungu wetu, na kukiri kwamba amekuwa mfalme juu yetu na kwamba tumepita salama katika yote tuliyopitia kwa sababu ya utawala na uongozi wake. Tumshangilie kwa makofi na vigelegele. Lakini pia ndugu zangu, tunaadhimisha sherehe hii katika Jumapili hii ya mwisho kwa sababu Jumapili hii ya mwisho inakaribisha pia Jumapili ya kwanza ya mwaka mpya wa kanisa, mwaka C wa kanisa. Kumbe lengo pia la kuiweka sherehe hii mahali hapa ni kuendelea kumwomba Kristo Yesu aendelee kuwa mfalme wetu pamoja, mtu mmoja mmoja, lakini pia kama kanisa katika mwaka mpya wa kanisa unaokuja, ili aendelee kutuongoza na kupitisha salama katika mwaka huo, maana yeye ni mfalme mshindi asiyeshindwa jambo. Baada ya kusikia hayo, sasa ndugu zangu, ni imani yangu kwamba kila mmoja aliyeko hapa anakiri pamoja na kanisa zima kwamba Yesu Kristo ni mfalme. Ikiwa ni hivyo, tunalo swali kuu la kujiuliza, ufalme wake huu ameupataje? Na kuna maswali saidizi. Ikiwa ni mfalme, lazima atawale. Anatawala wapi? Na utawala wake ni mpaka lini? Unaisha lini? Na unaishia wapi? Anamtawala nani? Na kama mfalme anataka nini kwa hao wanaotawaliwa naye? Tunapojitahidi kujibu maswali haya, tunatafakari chimbuko la ufalme wake na nguvu ya ufalme wake. Wapendwa ndugu zangu, tuanze kwa kuliangalia hilo swali la kwanza kwamba Kristo Yesu ameupataje huo ufalme ambao leo tunausherekea juu yake. Katika kutafakari, kutafuta huko na huko, nimegundua kuna njia mbalimbali ambazo kwazo ufalme hupatikana. Na mimi katika kutafakari kwangu nikaona Yesu Kristo amepata vigezo vyote vya njia zote zile ambazo kwazo ufalme hupatikana. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, nawahakikishia kwamba kwa hakika Yesu Kristo ni mfalme. Tuanze na hili la kwanza. Niliambiwa katika kutafuta tafuta kwamba ufalme unaweza ukapatikana pale mtu anapoamua kuunda himaya, akaunda himaya yake, akaitengeneza vizuri na akaanza kutawala juu ya himaya hiyo. Huyu anakuwa ni mfalme juu ya himaya yake ambayo ameitengeneza mwenyewe. Bwana wetu Yesu Kristo ni Mungu. Kwamba ni Mungu halina shaka, tunaweza tukasoma katika Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya tatu. Kwa hiyo Mungu tu, ni Mungu muumbaji. Ndivyo tunavyoambiwa katika Injili hiyo niliyowaambia ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 3. Kumbe kama muumbaji ameumba kila kitu na ana haki ya kutawala juu ya hicho alichokiumba, maana kiko chini ya mamlaka na uweza wake. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo amefuzu kuwa mfalme kwa sababu ameunda himaya ya vitu vyote vilivyopo, maana yeye ndiye aliyetaka na vikawa, na hivi ana haki ya kuvitawala. Tunasoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 9 aya ya 6. Nabii Isaya anapotoa sifa za mfalme ajaye ulimwenguni, anasema mfalme huyo atakuwa ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye nguvu. Na huyo mfalme tunaambiwa ndiye huyo Kristo Yesu. Kwa hiyo Kristo Yesu ni Mungu mwenye nguvu, anatawala kwa nguvu viumbe vyake vyote alivyoviumba yeye kama Mungu. Lakini waraka kwa Tito sura ya 2 aya ya 13 anatuambia Yesu Kristo ni Mungu mkuu. Kwa hiyo hata kama kuna tumiungu miungu, lakini yeye ni Mungu mkuu. Kwa hiyo kama Mungu mkuu anatawala si wanadamu tu, vitu vyote ikiwa na tumiungu miungu kama tupo. Kwa hiyo yeye ni mfalme juu ya vyote, maana ni Mungu mkuu. Lakini tunasoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza aya ya 17 na sura ya 22 aya ya 13, yeye mwenyewe anajiita Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Hii sifa ni ya Mungu peke yake. Hii ni sifa ya Mungu peke yake. Kwa hiyo maana yake hapa Kristo Yesu anajitangaza kuwa Mungu, na Mungu ndiye mfalme mkuu. Kwa hiyo hapa Kristo Yesu anatuambia kwamba yeye ni mfalme mkuu. Zipo sehemu nyingi mbalimbali katika maandiko matakatifu zinazoonyesha kwamba Yesu Kristo ni Mungu, hatuwezi kuzitaja zote. Kwa kuwa Mungu ni mfalme mkuu juu ya vitu vyote na Yesu Kristo tumesikia ni Mungu, basi Yesu Kristo ni mfalme, ni mtawala, ni mfalme mkuu. Mnasubiri nini kumshangilia mfalme mkuu? Lakini wapendwa, wakati natafuta tafuta nikaambiwa ya kwamba ufalme unaweza ukapatikana kwa urithi. Mtu anaweza karithi ufalme, anaweza karithi kwa baba, anaweza karithi basi kwa yeyote yule ambaye anapenda kumrithisha ikiwa alikuwa ni mfalme. Sasa maandiko matakatifu yanaendelea kutuambia kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu, na sisi tumekwisha kujiridhisha kwamba Mungu ni mfalme mkuu, ni mtawala mkuu. Kwa hiyo ikiwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, anayo haki ya kurithi ufalme wa Mungu Baba yake. Kwamba Yesu Kristo ni Mungu, ni mwana wa Mungu, basi tunasoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya 35, malaika anapojitahidi kumwelimisha Mariamu juu ya hiyo mimba atakayechukua, anasema na hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Na huyo ndiyo Yesu Kristo, ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kama mwana wa Mungu, Mungu ambaye ni mfalme wa wafalme, Yesu Kristo anayo haki hiyo ya kurithi ufalme wa baba yake. Katika Injili ya Yohane, katika waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 4 aya ya 15, tunaambiwa kwamba kila mtu anayekiri kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, huyo Mungu anakaa ndani mwake. Kwa hiyo maandiko matakatifu yanaendelea kutuambia kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na huyo anayekiri Kwamba ni mwana wa Mungu, basi Mungu anakaa ndani ya mtu huyo, ndani ya mtu huyo. Lakini pia tunapata mambo hayo katika ungamo la Petro, Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 16. Petro anamwambia Yesu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo naye anakiri kwamba ni mwana wa Mungu. Sasa kama ni mwana wa Mungu na Mungu ni mfalme, anayo haki ya kurithi ufalme wa baba yake. Lakini Yesu Kristo yeye anasemaje? Yeye anasemaje juu ya hilo? Tunasoma katika Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 22 na Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 27. Anasema, mimi nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Kwa hiyo vyote ikiwa ni pamoja na ufalme amekabidhiwa na Baba yake. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mfalme. Ninyi mnaoongozwa na Yesu Kristo mnaongozwa na mfalme mkuu anayeurithi ufalme wake kutoka kwa Mungu Baba yake. Katika kutafuta tafuta nikapata kuona ya kwamba kumbe ufalme unaweza ukapatikana pia kwa kupigana, kwa vita, kwa kumshinda mfalme anayetawala na wewe ukatawala juu yake. Kumbe ufalme pia unapatikana kwa mapigano. Ikiwa utapigana na ukamshinda huyo mtawala, basi unakuwa mtawala juu yake. Maandiko matakatifu yanatuambia kwamba Yesu Kristo ametumia nguvu yake kuu akaanza kutawala. Tunasoma mambo hayo katika Ufunuo wa Yohane sura ya 11 aya ya 17. Umetumia nguvu yako kuu ukaanza kutawala. Lakini kwamba Yesu Kristo ni mshindi dhidi ya dhambi, dhidi ya mauti, dhidi ya yule mwovu Shetani. Tunasoma pia katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza aya ya 18. Kitabu hicho hicho cha Ufunuo sura ya 5 aya ya 5. Lakini katika Injili ya Yohane sura ya 16 aya ya 33, Yesu mwenyewe anajitangaza kwamba mimi ni mshindi, anapowaambia wanafunzi wake kwamba ulimwenguni humu mtapata dhiki, lakini mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo ni mshindi, ameshinda dhambi, ameshinda mauti, ameushinda ulimwengu na akaanza kutawala. Ndiyo maana ya maneno hayo sasa, umetumia nguvu yako kuu ukaanza kutawala. Kwa hiyo sisi tunayemfuata Kristo Yesu ni mfalme mshindi, ameshinda na sasa anatawala. Sasa anatawala. Wapendwa ndugu zangu, maandiko matakatifu yanaendelea kutuambia kwamba Yesu Kristo amemwangusha yule shetani. Yeye Kristo mwenyewe anasema kwamba amemwangusha yule shetani na kumtupa nje, na ikiwa amemtupa nje, basi anatawala mahali pake, maana yeye ndiye aliyekuwa Bwana wa ulimwengu huu, lakini sasa amekwisha kutupwa nje. Injili ya Yohane sura ya 12 aya ya 31, Yesu anasema sasa hukumu ya ulimwengu huu imefika, na sasa mkuu wa ulimwengu huu ametupwa nje. Kwa hiyo shetani alitupwa nje na huyo mfalme mkuu tunaye mwabudu sisi. Ndugu zangu wapendwa, nikaambiwa ya kwamba ufalme pia unaweza kupatikana kwa njia za kidemokrasia. Kwa njia za kidemokrasia. Nadhani mwakani sisi tutakuwa na uchaguzi, tutamtafuta mfalme juu yetu na tutamsikiliza yule mwenye sera nzuri, basi tutataka huyo ndiye awe mfalme juu yetu. Sasa na Kristo amekidhi kigezo hicho cha kuwa mfalme kwa njia za kidemokrasia, kwa sababu amechaguliwa na watu. Mimi na wewe tungeweza kuamua Mswezi ndo awe juu yetu kama mfalme, tungeweza kumchagua Mohamedi awe mfalme wetu, tungeweza kumchagua Buddha awe juu yetu.
Lakini kwa hiari yetu sisi wenyewe tukaamua tukamchagua Kristo Yesu kwa njia ya ubatizo, na sasa anatawala juu yetu. Kumbe tumemchagua na tumemweka juu yetu kwa hiari yetu kabisa, na sasa anatawala juu yetu. Amekidhi kigezo hicho cha kidemokrasia. Sasa kama mfalme wetu, kwa kawaida mfalme hutoa maagizo na amri na kadhalika na ahadi. Niwaambia mwakani tutasikiliza ahadi nyingi za kutosha, na mwishoni tutasema huyu ana ahadi nzuri, tutamchagua huyu. Kristo kama mfalme ana ahadi gani kwetu? Ana nini kwetu sisi ambao anatutawala? Kristo anatuambia ya kwamba sisi ambao tumemchagua na kujiweka chini yake tutaketi katika viti vya enzi pamoja naye katika ufalme wake mbinguni. Hivi uliwahi kufikiria umeketi katika kiti cha enzi? Kwanza wengine anatafakari enzi, yani hapati picha. Sasa tafakari umeketi katika kiti cha enzi pamoja na Kristo, sio hapa ulimwenguni, katika ulimwengu ujao, mbinguni. Umeketi naye huko mbinguni. Ndiyo ahadi anayotoa. Nitawaambia inatoka wapi baadaye. Lakini pia si kuketi tu, anatuambia kwamba mtaketi katika viti vya hukumu pamoja nami mkiyahukumu mataifa. Kwa hiyo sisi ambao tunatawaliwa naye tutaketi katika viti vya hukumu. Maana yake nini? Hatutahukumiwa, ila sisi tutakuwa mahakimu. Tutawahukumu mataifa. Tutawahukumu mataifa. Hizo ndizo ahadi anazotupa Kristo Yesu mfalme wetu. Lakini pia anaendelea kutuombea, kutuambia kwamba yale yote tuliyoyaacha kwa ajili yake, tuliyoyaacha ulimwenguni hapa kwa ajili yake, yale ambayo huwezi ukayafanya kwa sababu ni Mkristo, hayo anasema tutapokea hayo mara mia, mara mia, tutapewa mara mia katika ufalme wake, mara mia. Lakini anatuambia katika kumfuata huko ulimwenguni hapa tutapata udhia, maisha hayatakuwa rahisi rahisi. Kwa hiyo anatuahidi na udhia, mashaka, magumu, taabu ni moja ya ahadi zake. Unapomfuata mfalme Kristo Yesu, lazima uyajue hayo kwamba maisha kwa Yesu hayatakuwa rahisi, hayatakuwa rahisi. Kumbe ili uzifikie hizi ahadi tulizosikia za kuketi pamoja naye katika viti vya enzi, za kuhukumu pamoja naye, moja kati ya ahadi anazotoa ni udhia. Lazima kuudhiwa hapa ulimwenguni, lakini mwisho anasema tutapokea uzima wa milele, uzima wa milele. Huwa nawaambia ndugu zangu kwamba sisi tunayo ahadi iliyo bora zaidi. Kwa wale ndugu zetu wale Waislamu, wanaume wanapewa ahadi kwamba akifika mbinguni tu, yani akifika mbinguni tu basi anapewa wanawake mabikira 70, 70, 70. Hiyo ndiyo ahadi wanayopewa, na kwa ajili ya ahadi hiyo wako tayari kufanya chochote, yaani chochote kabisa. Kama ni mabomu watavaa, kama nini watavaa, wasiyakose hayo mwanamke hayo wasiyakose. Sasa sisi tunayo ahadi, mmesikia ahadi tulizopewa, lakini iliyo kali kuliko zote, uzima wa milele, yaani kutokufa. Nani anapenda kufa hapa? Ukweli ni kwamba hakuna anayependa kufa. Sasa kama unapenda kutokufa, ahadi iko hapo. Sasa kama ni hivyo, imetupasa sisi kufanyaje? Maana yake imetupasa kufanya kila kitu tunachoweza ili kuhakikisha tunaingia, tunampendeza huyu mfalme wetu apate kutujalia hayo yote. Sasa hayo tunayapata wapi? Tunayapata katika Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 28 hadi 30. Lakini pia Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 27 hadi ya 29. Wapendwa ndugu zangu, Huyo ndiyo Kristo mfalme tunayemfuata sisi. Katika kuendelea kuuliza, nikaambiwa ya kwamba lakini wafalme zamani walikuwa wanachaguliwa na Mungu. Mungu anachagua tu, anaweka wafalme na kuchagua wewe utakuwa mfalme wa sehemu, chagua wewe utakuwa mfalme wa sehemu. Ndivyo alivyofanya kwa wafalme Sauli na Daudi. Naweza tukasoma mambo hayo katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 10 aya ya 24, lakini pia kitabu cha kwanza hicho hicho cha Samueli sura ya 16 aya ya kwanza hadi ya 13, na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya ya 22. Yesu naye amechaguliwa na Mungu ili awe mfalme juu yetu. Ndivyo maandiko yanavyotuambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya 42 kwamba amechaguliwa na akaamriwa na Mungu atawale na ahukumu. Kwa hiyo yeye ni mtawala na mhukumu wetu. Kwa hiyo ni mfalme anayetawala na kuhukumu. Kazi hiyo amechaguliwa na kupewa na Mungu. Kwa hiyo na hicho kigezo nacho amefaulu. Sasa tunaelekea mwishoni, tuseme nimewalaza huku. Basi kwa kufuata ubinadamu wake, Yesu Kristo ni mwana wa Daudi, na Daudi alikuwa mfalme na aliingizwa makusudi kabisa katika ukoo huu wa Daudi ili apate sifa ya kibinadamu ya kuwa kiongozi, ya kuwa mrithi, ya kuwa mfalme, ili aweze kurithi kiti cha Daudi mfalme baba yake. Na hilo ndilo lilokuwa agizo la malaika anapotangaza kuzaliwa kwa Yesu. Injili ya Luka sura ya kwanza aya 32. Bwana Mungu atampa kiti cha Daudi, kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 32. Kwa hiyo hata katika mambo yetu ya kidunia amefuzu, amekiri vigezo vya kuwa mrithi. Mwisho, wapendwa ndugu zangu, Yesu Kristo ni mwana wa Adamu. Sehemu mbalimbali tumeambiwa mambo hayo. Yeye mwenyewe anajitangaza kuwa ni mwana wa Adamu. Tunaweza tukasoma mambo hayo katika Injili ya Marko sura ya 14 aya ya 21 kwamba yeye ni mwana wa Adamu. Na sisi tunatambua kwamba Adamu aliumbwa akapewa ufalme wa vitu vyote, na ndiyo maana hata kile kiumbe kilichofanana naye kikaitwa mwana wa Adamu, mwanadamu. Kwa hiyo sisi sote ni wanadamu, wana wa Adamu. Yesu Kristo anajiita mwana wa Adamu, mwanadamu. Lakini sasa bahati mbaya, huyu Adamu aliumbwa kutokufa, aishi milele, na kwa bahati mbaya mnafahamu yaliyomtokea, akajikuta amejiletea mauti juu yake, kifo kikaja juu yake, ikampasa kufa. Lakini aliumbwa kutokufa na sasa amekufa. Nani anakuwa mfalme wa wanadamu? Nani anakuwa mfalme wa wanadamu? Ndipo sasa anakuja Adamu mpya. Ndio maana Injili ya Yohana inatuambia kwamba Mungu huyo akatwaa ubinadamu akaja kwetu, lakini ili aweze kuwa mfalme wa wanadamu akatwaa, akajifanya kuwa mwana wa Adamu, na ndiyo maana akazaliwa na mwanamke. Akazaliwa, angeweza kushuka, lakini alizaliwa ili awe mwana wa Adamu, apate kuwa mfalme wa wanadamu. Na huyu ndiye ambaye amekuja na kule kutokufa kwa Adamu wa kwanza. Kwa hiyo amerudisha ile hali ya mwanadamu kutokufa, kwa sababu yule Adamu wa kwanza aliharibu akafa. Huyu ni Adamu, ni mwana wa Adamu asiyekufa, asiyeharibu.
Na ndiyo maana ilimbidi kwanza auwe kifo. Ndiyo maana alikufa akafufuka ili akiue kifo. Kwa hiyo kwa kufufuka kwake alikiua kifo. Kifo hakina nguvu tena, kimekufa. Kwa hiyo katika Kristo hakuna kufa, kuna kubadilishwa, kuna kuhama, kuna kupata uzima wa milele usioisha. Kwa hiyo amekuwa mwana wa Adamu ili aweze kututawala sisi wanadamu, atuletee ile hali yetu ya awali ya kutokufa. Kwa sababu hiyo Kristo ni mfalme wa kila mwanadamu. Kila mwanadamu anatawala juu yake. Sio wote wanaotambua hilo. Wanaotambua ndio wale waliojiweka chini yake kama ninyi leo. Na wale wasiotambua basi tumwachie yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa hayo machache, ndugu zangu, nipende kuambia ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo amekidhi vigezo vyote vinavyostahili kuupata ufalme, na ndiyo maana ana haki ya kuwa mfalme juu yetu. Kwa hiyo tunapoadhimisha leo tukisema Bwana wetu Yesu Kristo ni mfalme, tunamaanisha na ndivyo ilivyo, ni mfalme. Basi ikiwa ni mfalme, tunamalizia sasa, anatawala wapi? Anatawala wapi? Ufalme wake uko wapi? Utawala wake uko wapi? Yesu Kristo anatawala kote duniani na mbinguni, na wala hakuna kinachoweza kikauwepa mkono wake. Anatawala kote duniani na mbinguni. Ufalme wake unaenda mpaka lini? Mpaka wapi? Mpaka wapi? Tumeshasema ni kote duniani na mbinguni, kote. Hakuna kusikokuwapo mkono wake. Maana tunaambiwa hata motoni mkono wake upo, kwa sababu moto uko kwa amri yake. Kwa hiyo angeamuru moto usiwepo, usingekuwapo. Lakini hata motoni anatawala kwa sababu ni kwa amri yake moto upo. Kwa hiyo anatawala kote. Sasa ufalme wake utaisha lini? Nadhani somo limetuambia vizuri, tumelisikia kwamba ufalme wake hauna mwisho, hauna kikomo, anatawala milele, milele yote, milele yote. Na ndivyo tunavyosoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 33. Kwa hiyo ufalme wake hauna mwisho. Anamtawala nani? Nimeshasema kila kiumbe, kila kiumbe mbinguni na duniani kiko chini ya utawala wake. Hata wale wanaomkataa Kristo, wakatae wasikatae, yeye ni mfalme juu yao. Sasa siku ya hukumu ndipo watakapojua kwamba walichagua vizuri au hawakuchagua vizuri. Kwa hiyo kwa namna ya pekee sisi Wakristo ndiyo tunaotambua kwamba Yesu Kristo ni nani hasa, maana tumemjua na tumemchagua. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kwa sasa katika ulimwengu huu Yesu Kristo anatawala katika kanisa lake kiuhalisia, kwa wale wanaojitambua kwamba anawatawala, ndiyo sisi. Sasa ikiwa ni hivyo, anataka nini kwa wale wanaotawaliwa ambao ndo sisi? Anatafuta nini? Ahadi zake tumeshazisikia. Sasa anataka nini kwetu? Anataka nini kwetu? Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Anachotafuta ni amani. Anataka watu wake wawe na amani, watafute amani, waizingatie na waishi katika amani. Neno la kwanza lake kabisa analowaambia wafuasi wake baada ya ufufuko ilikuwa ni amani iwe kwenu, kwa sababu hilo ndilo walilokuwa wamelikosa. Anachotafuta kwetu ni amani. Mkristo asiyekuwa mtu wa amani hafai hata kuitwa Mkristo, kwa sababu Kristo Yesu ni mfalme wa amani. Anatafuta ukweli. Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6, anajiita yeye ni ukweli. Mimi ndimi njia na ukweli. Anatafuta ukweli. Wakristo Wakristo wengi sasa hivi tumekuwa waongo waongo tu, ongo ongo tu, ongo ongo. Na sasa tukiingia kwenye siasa tunasahau pia kama sisi ni Wakristo. Waongo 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 waongo. Tunamfanya mfalme wetu kuwa mwongo. Kristo Yesu anachotafuta ni ukweli. Tafuta ukweli, usimamie hata kama unapitia hasara, kwa sababu yeye ndiye mfalme. Hiyo hasara utakayoonekana kwamba umeipata itakuwa faida kwako, maana ameshasema ulimwenguni humu kwa ajili yake mtapata udhia, mtaupata. Kwa hiyo usiogope kupata udhia kwa sababu ya ukweli. Anayetafuta ukweli na kuzingatia, huyo ndiye anayetangaza Injili, kwa sababu Kristo Yesu ni ukweli. Haki, tafuteni haki, tendeni haki. Nimewaambia kwamba kila mfalme hutoa amri, hutoa amri. Kristo ana amri zake kwetu, lakini amri kuu aliyotuachia ni upendo, upendo. Kwa hiyo Kristo anataka nini kwetu? Upendo. Kwa nini? Kwa sababu waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 4 aya ya 8 unatuambia kwamba Mungu ni upendo na Kristo Yesu ni upendo. Ndiyo maana anatoa amri kuu ya mapendo, kwa sababu mkisha kuwa na upendo, mkampenda Mungu, mkapendana, huhitaji kingine. Umemvaa Mungu, wewe ni kama Mungu mwingine, ni kama Mungu wa pili, maana Mungu yumo ndani mwako na anaishi ndani mwako. Kumbe Kristo anachotaka kama mfalme, kama mtawala wetu ni upendo. Anahitaji upendo. Injili ya Yohane sura ya 12 aya 34 na 35 anasema, mkipendana watu wote watajua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Huna haja ya kwenda kusema Bwana asifiwe, mimi ni Mkristo. Hamna, ni kupenda. Yaani ukishapenda watu wote watajua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Kwa hiyo ndiyo maana anatualika kwa upendo. Anachotaka mfalme wetu kwetu ni upendo, ni upendo. Basi yapo mambo mengi ambayo anayahitaji kwetu: huruma kama alivyotuhurumia tulipotenda dhambi, anataka huruma yake ionekane pia kati yetu. Utii na unyenyekevu kama yeye alivyomtii Baba hadi kufa kifo cha msalaba. Waraka kwa Wafilipi sura ya 2 unatuambia vivyo hivyo, anataka na sisi tuwe watii na wanyenyekevu kwake kwa kila kitu, na hatutaukosa huo ufalme anaotuahidia. Basi wema, upole, ukarimu, uhuru na kweli na mengine mengi, lakini mwisho tuhakikishe yote tunayoyafanya yanatuelekeza kwenye wokovu, kwenye wokovu, kwa sababu yeye amekuja pamoja na yote aliyotupatia ili kutuletea wokovu. Wapo wengine wanakimbia huko wanajitangaza tangaza mitaani kwamba ni warokole. Huokoki kwa kusema tu kwamba nimeokoka, unaokoka kwa kuishi. Kwa hiyo anayeokoka ni yule aliyeishi. Kwa hiyo kama kuna mmoja anaishi vizuri Ukristo wake, anaishi haki, anaishi amani, anaishi upendo, ni mrokole zaidi kuliko wale wanaojitangaza kwamba ni warokole. Tumwombe Mungu atujalie uchaji, tumpende, tumtumikie, na huyu mfalme wetu kwa hakika atatufikisha huko alipo Mungu Baba yetu. Tumsifu Yesu Kristo.